Bwana, siku zote wahenga wanasema kwamba ukiwa basi usiogope kusutwa, lakini pia ukiwa na dada basi usikatae shemeji wala hauwezi kukosa shemeji. Hao ni maneno tu, ni vijimsemo tu ambavyo vipo Uswahilini, lakini pia Tanzania yetu hii, kwa sababu naweza kusema kwamba Tanzania ni Uswahili mwanzo mwisho, whatever the case. Yes. Juma Lokole ni mmoja kati ya chawa wakubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Diamond Platnumz. Kitu hiko hapo kipo wazi na kipo straight sana kutokana na vitu ambavyo vipo kwa Diamond Platnumz, lakini pia uhusiano wake yeye, lakini pia na Juma Lokole. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen na moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya vitu ambavyo kimeweza kutokea ni Juma Lokole kuweza kuchambwa vibaya sana na Tunda Cappuccino. Yes. Tunda ambaye alikuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa na mahusiano na Young Dee, Young Dar es Salaam, na ndio mahusiano yake ambayo tumeweza kumjua Tunda Cappuccino. Lakini pia baadaye tukaona kabisa Tunda yupo kwenye mahusiano na Whozu, na kitu hicho hapo mahusiano yao yaliweza kwenda yakadumu, yakapinduka, yakafanyaje, lakini at the end of the day mpaka wakaweza kupata mtoto. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea na kilichomponza Juma ni pale baada ya kuweza kusema kwamba kuposti, yes, yani Tunda aliweza kuposti picha ya Whozu akiwa na mwanae, yes, katika Insta story. Baada ya hapo yeye na nilio Juma Lokole aliweza kutupia ile picha, lakini pia akaweza kuweka na Tunda pembeni na kuweza kusema kwamba Tunda, bora umerudi kwa Whozu, maana ulichoka mpaka ukarudi kwenu Moshi kwa wazee kupumzika. Yes. Inavyosemekana ni hivyo kwamba Tunda baada ya maisha kumkoroga kutokana na kuachana na Whozu, kwa sababu Whozu ndio mmoja kati ya watu ambao walikuwa anahudumia kila kitu. Basi baada ya kushindwana na Whozu na kujifanya yeye ni mjanja, basi maisha yaliweza kumpiga na kuweza kurudi kwao. Na Juma baada ya kusema hivyo, bwana Tunda hajaweza kuvumilia, akaona zile ni dharau na mtoto wa kiume hawezi kupayuka vile, akaweza kusema kwamba wewe ya, aliweza kumwambia wewe nani nani ushalipo posti hiki, sikia Juma, naomba koma, usinizoee wewe ni mpumbavu wa bei rahisi, kuwa na adabu, ushalipwa vihela maviutu, unakutoka unaandika tu ili mradi umepata kula. Kuwa na adabu na stori zako za kijinga na waliokutuma mpuuzi. Yes, Tunda aliweza kumchamba Juma vibaya kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kumkosea adabu na yeye akiamini kabisa kitu ambacho ameweza kukifanya hakipo sawa. Stori zilikuwa nyingi sana kwa upande wa Tunda baada ya yeye kuweza kutoka katika maisha ya Dar es Salaam na kuweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kupigika kimaisha na kuweza kurudi kwa Moshi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kimfanya mpaka Tunda Cappuccino aweze kurudi Moshi kutokana na vile maisha kumpiga. Lakini ndio hivyo, naye pia akaweza kureact kutokana na Juma Lokole kuweza kusema ukweli huo hapo. Una maoni gani? Una kitu gani ambacho unaweza kusema chochote kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.
Is a moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the Now we are halfway there, we're keeping focus on that.